Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Bwana Yesu awabariki na karibuni sana katika ibada letu. Hii channel ni zaidi ya channel, sababu hili ni kanisa, hili ni kusanyiko. Hapa wanakutana wanatai kwa ajili ya kuja kula mzoga ambao Bwana wetu Yesu Kristo anataka tuwe tukiutumia kila siku, kila wakati. Kwa hiyo watoto wa Baba wa Kristo wote duniani ambao mnapenda neno la Bwana, nasema karibuni sana tena katika siku ya leo kwa ajili ya kula neno la Bwana, kwa ajili ya kula mzoga hii. Biblia inasema palipo mzoga ndipo atakapokutanika wanatai. Kwa hiyo wanatai daima wanakutanika mahali ambapo pana mzoga. Karibu watoto wa Baba. Kuna neno ambalo nataka tuongee, ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu katika siku ya leo, na ni hili ambalo ninakukaribisha ili kwamba uweze kulisikia. Sema amen. Kwa hiyo uwe makini sana, karibu sana kwa kusikiliza hili neno kwa makini. Ni ujumbe maalum kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba unisikilize mpaka mwisho. Bwana awe pamoja na ninyi. Naomba tufungue Biblia zetu sasa. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 16. Anasoma hapo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Biblia inasema hivi: Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Hapo ndo nataka tuongee kidogo. Kwa nini Yesu alisema haya? Sababu haya maneno ya Yesu yana uzito haswa katika nyakati hizi na siku hizi ambazo tunazoishi, ya kwamba kila mtu anajiingiza hapo kwa nguvu. Yesu alikuwa na maana tosha ya kutamka maneno haya katika ufalme wa Mungu. Kila mtu anajiingiza, kila mtu anajiingiza. Subiri nisome Biblia vizuri. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Huyo Yohana hapa ni Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu. Yesu anaongea kila mtu binafsi hujiingiza kwa nguvu. Yaani ili suala la kuingia katika ufalme wa milele, katika ufalme wa Mungu ni swala lako binafsi, na wewe binafsi utajiingiza hapo kwa nguvu. Ndio maana nataka niwaambie hivi, ndugu zangu wa Kristo mnaonisikiliza kote duniani mzima, mnaosikiliza video hii mnamo sana dakika kama hii, Yesu ana haja ya wanaume na wanawake wenye msimamo mkali. Yesu hana haja ya wazembe. Hapana. Mkristo sio mtu mzembe. Mkristo ni mtu aliye na msimamo mkali kwenye neno, sababu hatujaahidiwa Ukristo wa kulala kwenye Dodoma, kwenye godoro. Ukristo ni kazi, na Ukristo ni kujiingiza hapo kwa nguvu. Can you say amen? Kwa hiyo kwenda mbinguni sio jambo rahisi. Hapana, hapana, ni jambo nzito kubwa ambalo unahitajika, unaombwa kujiingiza kwa nguvu. Utasema hapana, lakini Mungu amesha kutuahidia. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa, sikiliza vizuri kabla sijaenda mbali sana. Mungu anapotoa ahadi, ndiyo tuna ahadi ya kwenda mbinguni, sawa, I know that. Mungu anapotoa ahadi, usifikiri ya kwamba hiyo ni sababu tosha ya wewe ubweteke, ujibweteshe, yani ubweteke, ujifanye kama zezeta sababu Mungu ametoa ahadi. Hapana. Kati ya ahadi na utimilifu wa ahadi unaombwa ufanye kazi. Nikupe mfano. Nani aliyeahidi watoto wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi? Si alikuwa Mungu? Sema amen. Mungu ndiye aliyewaahidi wana wa Israeli, ya kwamba nimewapa nchi ya maziwa na asali, nimewapa nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, nchi nzuri. Mimi Mungu ndiye nimewapa. Ni Mungu aliyewapa, ni Mungu aliyewaahidi. Sema amen. Je, haikuwa ahadi ya Mungu? Lakini sasa angalia jinsi mambo yalivyokuwa. Wana wa Israeli wakaenda Misri, wakatawaliwa huko muda wa miaka 40 na kadhaa. Kutoka pale Misri walipokuwa utumwani, kufika Kanaani kwenye nchi ya ahadi, ahadi waliopewa na Mungu. Walifikaje hapo? Waliingia hivi hivi tu kizembe? Hapana, walipigana vita. Sema amen. Walipigana vita na ni Mungu aliyekuwa amewaidia. Sema amen. Waliahidiwa na Mungu kuingia katika nchi ya ahadi. Ni Mungu aliwapa, aliwaidia, baadaye akawapa. Sema amen. Lakini hata hivyo walipigana vita vizito, na Waisraeli wengi walifariki. Wengi walifariki katika ile safari, wengi walifariki katika lile jangwa, wengi sana. Miongoni mwa Waisraeli zaidi ya 2,000 waliotoka Misri, walioingia tu Kanaani walikuwa wawili, wawili peke yake. Wawili peke yake, Yoshua na Kalebu peke yao. Hao wawili peke yao ndio walioingia katika nchi ya ahadi miongoni mwa 2,000 iliyotoka Misri. Wengine wengi ni watoto sasa waliozaliwa hapa katikati. Can you say amen to this? Yani walifanya safari ya miaka ambao wangefanya masaa machache, wakafanya miaka, na hata hivyo ni Mungu alikuwa amewaahidi. Ona miaka mamia waliokaa utumwani, ona miaka waliokaa utumwani, miaka mingi sana, miaka mingi sana. Ona miaka waliofanya safari tu ya kutoka pale Misri kuingia Kanaani, ambapo ni nafasi ndogo, ni karibu, lakini kwa sababu za kipekee wakafanya muda wa miaka kufika Kanaani, na walipigana vita, ijalishi kwamba ni Mungu aliwaahidi. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapokupa ahadi, usifikiri ya kwamba hiyo ahadi itatimia siku hiyo hiyo. Hapana. Mungu anaweza akakuahidi leo ya kwamba utakuwa mchungaji na ukaja ukawa mchungaji baada ya miaka 20. Yani, God can give you the promise, but if you don't work hard on that promise, the promise will not be successful. Ni Mungu aliyewaahidi, lakini waliingia pale kwa shida, kwa vita. Kwa nini sasa wasiingie tu hivi kizembezembe sababu Mungu ameahidi? Haikuwa hivyo, ilibidi wapigane. Ilibidi wapigane vita ili kuingia hapo ambapo Mungu aliwaahidia. Sasa na sisi Yesu ametuambia hivi. Haleluya. Sema amen. Sisi wana wa ufalme. Yesu anasema hivi katika hichi kitabu ambacho nimesoma cha Luka 16 na mstari wake wa 16, ya kwamba na kila mtu hujiingiza hapo kwa nguvu. Labda hapo hujaelewa vizuri. Nisome basi Mathayo 11. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua pamoja na mimi hapo. Fungua Biblia yako pia katika kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11 na tusome kwenye mstari wake wa 12. Yeah. Mathayo 11 na mstari wake wa 12. Biblia inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji. Amen. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa. My God. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Ina maana huu ufalme huwezi ukauteke kama wewe si mwenye nguvu. Lazima uwe mwenye nguvu. Ndio maana Wakristo wenzangu nakuja leo kuambia kwamba Yesu Kristo ana haja ya wanaume na wanawake wajasiri wenye msimamo kwenye neno lake, ambao watasimama ijalishi nini. Sema amen. Haleluya. Kwa nini Yesu alisema haya? Sababu katika siku zile za Yesu, kuanzia siku zile za Yesu, palikuwa na hawa waandishi wa Mafarisayo wa Sadukayo, amen, ambao walikuwa wameweka sheria ya kwamba kama mtu yeyote angekiri Yesu kuwa Kristo, mtu huyo angetengwa, Yaani wakati unakiri tu Yesu kuwa Kristo, unatengwa moja kwa moja. Hiyo ndiyo storia ambayo iliyopo katika kitabu cha Yohana sura ya 9. Fungua pamoja na mimi hapo Yohana sura ya 9 na ukianza mstari wake wa kwanza na kushuka. Sikiliza hapa, nitarukaruka lakini. Huyu ni mtu aliyezaliwa kipofu. Sema amen. Huyu jamaa alizaliwa kipofu kabisa. Na mnafahamu kipofu ni mtu gani? Lakini akakutana na Bwana. Nitakuwa nikirukaruka. Hata alipokuwa akipata, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipokuwa ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Sema amen. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda kunawa, nikapata kuona. Haleluya. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Huyu jamaa alikuwa kipofu. Sema amen. Akakutana na mwanaume wa Galilaya, akatema mate chini, akafanya tope, akampaka tope kwenye macho, akamwambia, nenda ukanawe katika kisima cha Siloamu. Akanawa, huyu mtu akaona. Hili swala la huyu mtu kuona likaleta taharuki. Subiri, subiri tuendelee. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Watu wakampeleka yule jamaa kipofu kwa Mafarisayo. Hey, hey. Huu ni wakati wa wanaume wenye msimamo. Sema amen. Haleluya. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, sasa naona. Mafarisayo tena wakasema, ulionaje? Jamaa akawaambia. Just imagine, huyu ni jamaa ambaye kanisa lake, kanisa la baba yake, kanisa la mama yake hawaamini katika Yesu. Haleluya. Lakini Yesu amemtendea muujiza. Kwa hiyo huyu jamaa yuko kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Anahitajika hapa aonyeshe rangi, aonyeshe kala yake, yeye ni wa upande upi? Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Mafarisayo wao kwa wao kukawa matengano kati yao. Wamoja wanasema huyu Yesu hatoki kwa Mungu, mbona hashiki Sabato? Wengine wanasema hata kama hashiki Sabato, sasa mwenye dhambi aweza kufanya ishara kama hizo? Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Kipofu akasema yule jamaa aliyenifumbua macho ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wasisadiki miujiza ya Yesu mpaka wakaita wazazi wa huyu jamaa. Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Haleluya! Ndugu zangu, huu ni wakati wa wewe kuwa na msimamo.
Huu wakati tunaoishi ni wakati mzito sana, ni wakati mgumu, ni wakati ambao shetani ameweka kila kitu ili kwamba usiwe na msimamo kwenye neno. Subiri, tutaongea mengi. Subiri tumalize historia. Wakaita wazazi wa huyu jamaa. Jamaa kawa pale, yeye na wazazi wake. Wakauliza wazazi, unajua mtu ambaye haamini neno, hataamini hata nini kitendeke. Wakauliza wazazi wake, ati huyu ndio kijana wenu aliyekuwa kipofu? Alizaliwa kipofu kweli? Na ameonaje sasa? Wazazi wakasema, wazazi na wao pia wanaoga, wakikiri ya kwamba aliponywa na Yesu watatengwa. Wakasema, hey, huyu ni kijana wetu kweli, hatuwezi kukana. Na alizaliwa kipofu ni kweli, na anaona ni kweli, lakini kusema alionaje sisi hatujui, mumuulizeni mwenyewe. Unajua kinachokimbiliwa hapa ni nini? Ni kwamba wasikiri kwamba Yesu ndiye aliyemponya, wasikiri kwamba Yesu ni nabii, sababu wakikiri hivyo watatengwa kutoka kanisani, wasiamini neno la kweli. Ndio kitu ambacho kinatafutwa hapa tu. Subiri tuendelee. Haleluya. Na iko kwenye mstari sasa wa 22. Subiri, inasema hivi, wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuyafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndio maana wazazi walisema vile, ya kwamba ni kijana, yeye ana akili zake, mumuulizeni, hatujui alionaje. Lakini wazazi walikuwa wanajua kweli, ila wakaogopa kutengwa na sinagogi. Haleluya. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Sema amen. Mafarisayo wakiita kijana, unajua ule Yesu ni mwenye dhambi, kwa hiyo wewe umpe Mungu utukufu tu, achana na Yesu, Yesu ni mwenye dhambi. Ule jamaa akasema, jamani, mbona vurugu hizi sasa? Kama yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Amen. Mimi najua kitu kimoja tu. Amen, amen. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona kwa sababu aliniombea. Kwa hiyo kama yeye ni mwenye dhambi, kama yeye si mwenye dhambi, hayo yanawahusu nyinyi Mafarisayo. Mimi sijui hayo. Mimi najua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Sema amen. Huyu Yesu Bwana hauwezi ukamtoe hapa. Huyu Yesu anafanya makao hapa, anakaa hapa. Na kwa kila Mkristo wa kweli, hata apite katika changamoto gani, Yesu hawezi akatoke ndani yako. Huyu Yesu ameshakaa, ameshatawala. Huyu Yesu ndo ana control. Ai, nani anaweza kutoa Yesu ndani yangu, ndani yako? Hakuna. Sema amen. Sikiliza hapa. Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kwamba Mungu alisema na Musa, bali yule hatuijui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu. Amen. Huyu jamaa akajibu akasema, hii ni ajabu hii. Mimi nashangaa. Hey! Yule mtu akajibu akasema, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho na hamjui atokako, na mimi nilikuwa kipofu na amenifumbua macho, na mnajua mwenye dhambi hawezi kufumbua macho, mnasema mjui atokako. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Amen, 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 amen. Nataka msimamo wa huyu jamaa. Haleluya. Nataka msimamo wa huyu mtu. Amen, amen. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Subiri kwanza niongee kidogo hapa. Mimi napenda msimamo wa huyu jamaa. Huyu jamaa lazima awe mfano mkubwa kwetu. Ijalishi wazee wa kanisa walimwita. Just imagine, iko yeye na wazee wa kanisa lake na wazazi wake. Yeah, just have that picture. Wewe, wazee wako wa kanisa na wazazi wako. Ila wazee wako wa kanisa, Wazee wako wa kanisa, hawaamini kwamba mwanamke asivae suruali. Wazee wako wa kanisa hawaamini kwamba mwanamke kusuka ni dhambi.
Wazee wako wa kanisa hawaamini kwamba ubatizo wa kweli ni katika jina la Bwana Yesu Kristo na kuzamishwa katika maji mengi. Wazee wako wa kweli, wazee wako wa kanisa hawaamini kwamba mwanamke hawezi kuwa askofu, hawezi kuwa mchungaji, hawezi kuwa mhubiri. Wazee wako wa kanisa hawaamini kweli, na wazazi wako pia wako hapo, lakini wanajua ulio nayo wewe ndio kweli, na wewe umesimamishwa pale mbele ya wazee wako wa kanisa pamoja na wazazi wako. Sema amen. Alafu wazee wa kanisa wanakuwa wanakuoji. Can you have that picture? Na huyu jamaa akashika msimamo, akasema, au na ninyi mnataka muwe wanafunzi wake? Amen. Yule jamaa ameniponya macho, nilikuwa kipofu, mnajua hivyo, na leo mimi ninaona. Sema amen. Yule jamaa anatoka kwa Mungu. Kama ni mwenye dhambi, kama hana dhambi, I don't care, I don't know that. All what I know, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Huyu Yesu ametutendea mambo ya ajabu. Amen, amen. Sasa katika yote hapa ambacho nataka mimi niguse hapa ni huu msimamo. Wengi sana mnatikiswa na majirani, mnatikiswa na wakuu wenu wa makanisa, mnatikiswa na familia zenu, mnatikiswa na wazazi wenu, mnatikiswa na ndugu zenu na rafiki zenu na kaka zenu na dada zenu, wakiwatishia kwamba msiamini kweli. Na watamkia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amen. Uwe na msimamo, simama kwenye kweli, hata kama askofu wako angesema nini, hata kama bishop angesema nini. Amen. Ukiona neno la Mungu linasema kinyume na mawazo yake, kataa, simama kwenye kweli. Huu ni wakati wa kila mtu, wa kila Mkristo hajue kusimamia kwenye kweli. Yesu Kristo ana haja ya wanaume shupavu, ana haja ya wanawake shupavu ambao watakuwa na msimamo mkali kwenye neno lake. Amen, amen. Huu jamaa hakuogopa kutengwa na kanisa. Nakumbuka nyakati hizi, kutengwa wakati huu haikuwa kama leo. Nyakati hizi kama ungetengwa na kanisa, ungetengwa pia na familia yako, ungetengwa pia na jamii lako, ungetengwa kabisa na kupelekwa mbali na taifa la Israeli. Amen. Lakini huyu jamaa hakuogopa kutengwa. Yeye alisimama kidete, akasema kama mnasema ni mwenye dhambi, mimi sijali, ninachojua ni kimoja tu, ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa mimi ninaona. That is all what I know. Amen, amen. Na hichi na huu ndio msimamo anastahili kuwa kila Mkristo kuwa nao. Haleluya, haleluya. Hata usimamiwe na watu 10,000, askari 20 huku, askari 30 huku, wanashika silaha, wanasema mkane Yesu, la sivyo tutakuua. Mama, baba, simama, sababu Yesu ana uwezo wa kukuponya hata katika shida gani. Na wataka ulifanya ni nini? Si wataua tu mwili, lakini ukisimama kwa maneno ya Yesu, baada ya huu mwili kurudi udongoni, wewe tena utasimama mshindi, sababu utapata uzima wa milele. Huu ndo wakati, huu ndo wakati wa kuonyesha rangi. Hey, hey. Tumefika sasa wakati mzito. Tumefika sasa wakati wa kila Mkristo kujidhihirisha. Huu ndo wakati wa wewe kudhihirisha rangi yako. Huu ndo wakati wa wewe kushika msimamo kwenye kweli. Hakuna wakati mwingine tena, ndo huu. Huu ndo wakati wa mwisho. Biblia iliposema nyakati za mwisho ni nyakati hatari, ndo hizi. Hivi tuko wakati wa Mkristo aendelee kuwa Mkristo na mtenda dhambi aendelee kutenda dhambi. Hivi tuko wakati wa kugawa wapagani na Wakristo. Hivi tuko katika wakati wa msimamo ambao Mkristo atashika msimamo wake na mfanya dhambi atashika msimamo wake. Kama wewe ni mchawi na kushauria, endelea kuloga, loga sana. Amen. Sababu huu hauko wakati wa kubembelezana. Huu sio wakati wa kubembelezana. Huu ni wakati wa kila mtu ashike msimamo kwa yale anayoyaamini kuwa ni kweli. Huu ni wakati wa Mkristo kudhihirika na kusimama katika maneno yake ya Ukristo, hata kama angekuwa mbele ya watu ambao wangemuua, hata kama angekuwa mbele ya askari jeshi, I don't care who you are, hata kama angekuwa mbele ya mauti, hata kama angekuwa mbele ya nani, hata kama angekuwa mbele ya wazazi wake, mbele ya askofu, mbele ya bishop. This is the time. This is the time. Amen, amen. Huu ndo wakati tutaona wanaume, sababu huu ndo wakati wa mwisho. Hakuna wakati mwingine, ndo hote huu. Amen. Hakuna wakati mwingine, huu ndo wakati wa mwisho. Yesu anataka kuja. Huu ndo wakati wa mtu kushika msimamo na kusimama kidete. Amen. Hakikisha unasimama kwenye kweli. Amen, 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 amen. Tusome kwanza hapa katika kitabu cha Luka sura yake ya 11. Tutapata wapi wanaume na wanawake wenye msimamo? Huu ndio wakati wa kudhihirisha msimamo wako.
Luka 11, Luka 11 na mstari wa 52. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Hao watu hao ndo wamejaa, ambao wanasimama wameondoa ufunguo wa maarifa. Hawataki kufundisha watu neno la kweli, hawataki kuambia watu neno lote linasemaje kuhusu hili, kuhusu hili. Hawataki kuambia watu ukweli kuhusu ubatizo, hawataki kuambia watu ukweli kuhusu tabia za mwanamke katika kanisa, hawataki kuambia watu ukweli kuhusu Yesu Kristo. Wanachofanya ni kuzuia watu wasijue kweli. Wao wenyewe watapotea, na watu wanaofumbuliwa kweli ambao wajui kweli na wao pia watapotea. Huu, ndugu yangu, ni wakati wa msimamo. Hakuna wakati mwingine baada ya huu. Yesu anakaribia kuja. Yesu anakuja. Yesu ndo huyo anakuja. Anaweza akaja leo kutoa kanisa, anaweza akaja kesho kutoa kanisa. Hata hivi unavyosikiliza hii sauti, hata hivi unavyotazama hii video, Yesu anaweza akaje sasa hivi. Sema amen. Ni wakati wa wewe kusimama kidete. Usiishi maisha ya kupendeza wanadamu. Huwezi ukapendeze wanadamu wewe, huwezi ukapendeze wanadamu wote. Usiwe na Ukristo wa kutaka kufurahisha wanadamu wote. Hata Yesu mwenyewe hakufurahisha wote, hata Yesu hakupendeza wote. Kuna wengine walitaka kuja kumfata, akawaambia mwana wa Adamu hana mahali pa kukuweka, akawakataa. Yesu hakupendeza wote. Na wewe usiishi Ukristo kwa ajili ya kupendeza wanadamu. Ishi Ukristo kwa ajili ya kupendeza Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo peke yake. Usiishi Ukristo kwa kufuatafuata maneno ya wanadamu. Ishi Ukristo kwa kufuata maneno ya Bwana peke yake. Na huu ndo muda. This is the time. Amen. Huu ndio muda wa msimamo. Simama kidete. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiishi kwa kupendeza wanadamu, ukitaka kufanya Ukristo wako ili upendeze watu wote, hautaweza, utashindwa. Twende kwanza hapa haraka katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia, fungua pamoja na mimi hapo, fungua Biblia yako. Wakristo wa leo hamtaki kuwa mnasoma Biblia. Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6, nasoma hapa kwenye mstari wake wa 5. Sikiliza gisi Biblia yangu inavyoongea hapa, inasema hivi: maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Sasa kama unaishi maisha ya kupendeza wanadamu, amen, amen. Kama unaishi maisha ya kupendeza wazazi wako, ya kupendeza askofu wako, Biblia imesema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Sasa wewe kama unaishi kwa kupendeza yule mwingine, furushi lako utabeba mwenyewe, kumbuka hivyo. Kwa hiyo this is the time you have to prove how strong you are. Even if it's in front of your apostle, I don't care, your pastor, I don't care who it is. This is the time that you have to prove how strong you are. Sema amen. Ukiona jambo ni neno, amen, na ndo hili, ijalishi maelezo ya mchungaji wako, ijalishi maelezo ya aposto wako, ijalishi maelezo ya nani, ijalishi maelezo yangu mimi, ijalishi maelezo ya papa, wewe simama. Oh. Katika nyimbo zetu tulikuwa na zoezi la kuimba ya kwamba ukitafuta kumfuata Yesu, ukitafuta kuokoka, kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, usiwe mtu wa kutazama tazama nyuma, wewe songa mbele tu na simama kidete, sababu baada ya wakati huu hakuna wakati mwingine. Baada ya wakati huu ni kunyakuliwa kwa kanisa, na heri wale ambao watakwenda katika ufufuo wa kwanza. Amen. Ndio maana tunakuja kwako Mkristo mwenzangu. Ibilisi ameweka mbinu nyingi sana za kutaka kurudisha watu nyuma, lakini huu ndio wakati wa Mkristo halisi kudhihirika. Haleluya! Hey! Na wachache tu ndio ambao huwaga wanapata siku zote. Amen, amen. Haleluya! Ni wakati wa kukorogana na ni wachache tu ndio watasikia hili. Ndio maana haya tunayoyaongea hapa sio ya kila mtu, hapana. Sio ya kila mwanadamu, hapana. Sio ya kila mwanamke, hapana. Haya ni ya Wakristo peke yao. Hili neno hili hatuliletee kila mtu, hapana. Tunaliletea tu wateule. Hili ni neno la wateule. Mention that this is only Kwa wateule. Andika hilo vizuri pembeni. Si kila mtu ataamini hili, hapana. Si kila mtu atakubali hili, hapana. Mpaka uwe na kitu cha Mungu ndani yako, mpaka uwe uliitwa na Mungu, mpaka uwe na kitu cha kipekee ndani yako ndio utakubali haya maneno. Amen. Na hii ndio maana Yesu alisema sikuja kuleta amani. Yesu hakuja kuleta amani. Yesu alikuja kuleta mfarakano. Mfarakano utakujaje? Utakuja hapo kwenye imani. Wazazi wako ni Waislamu, wewe unaamini kweli hii? Unaamini kweli mtakubaliana? Hapana bwana. Sasa hiyo ndio maana wacha nipasome. Wacha nipasome hapa katika Mathayo 10, Mathayo 10 34. Mathayo 10, Mathayo 10, fungua Biblia yako pamoja na mimi hapo. Mathayo 10 10:34. Biblia inasema hivi, sikiliza hapa. Ni Yesu anaongea. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La. Msizani ya kuwa Yesu alikuja kuleta amani duniani. La. Yani hasha. Yani hapana. Sikuja kuleta amani duniani. Ni Yesu. Sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe. Yesu huyo amekuja kufitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwewe. Watafitiana wakati gani? Wakati huu. This is a time. Neno limeshaniambia mwanamke astahili kuvaa suruali. Wewe sababu ni baba yangu mzazi unaniambia mwanamke avae suruali. Papa, hatutaelewana. Hatuelewani. Hata kama wewe ni baba mzazi hatuelewani. Neno limeshaniambia mwanamke asihubiri. Wewe sababu ni baba mzazi unaniambia mwanamke awe mchungaji. Tutaelewana kweli? Hatuendi mbingu moja mimi na wewe. Tunaenda mbingu mbili tofauti. This is a time. My dear brothers and sisters, Christians, wherever you are around the world, be strong where you are. Can you say amen to this? Uwe na msimamo mahali ulipo. Simama kidete hapo ulipo. Hata uko miongoni mwa watu 1000, simama kidete katika hili neno la Bwana. Yesu anatarajia akuone wewe na msimamo wako. Hata kazini kwako, simama kidete. Neno limekataa mwanamke kuvaa suruali. Kazini kwako wanakulazimu uvae suruali, ndio uniform ya kazi. Simama kidete. Ambia yule kiongozi wa kazi bila uoga. Mwambie kiongozi, mimi ni Mkristo, kwa adabu na heshima nakuja kukueleza siwezi vaa suruali. Naomba uniruhusu nivae sketi tena ndefu. Sio fupi tena ndefu. La sivyo tunaachana. Sema amen. Simama kidete mahali popote ulipo. Kazini kwenu wajue kama kweli wewe ni Mkristo. Wajue hilo. Amen. Nyumbani kwenu, katika familia yenu, wajue kama wewe ni Mkristo. Amen. So when you are strong like that, everyone will know who is Jesus Christ. God is expecting you to represent him wherever you are. Hiyo ndio njia pekee. Amen, amen. Sikiliza hapa katika Luka 12 mstari wa 51, 51 mtaenda mpaka 53. Luka, afungua katika kitabu cha Luka. Luka 12, 51, 51. Inasema hivi: Je, mwazani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo. La sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Ndio injili tulio nayo, sio injili ya amani hii. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu mkwewe, mkwe na mtu mkwe mtu, watafarakana. Huu ndio wakati wa kufarakana. Kama ni kufarakana, beta tufarakane, lakini Yesu wangu ni mheshimu na nimwinue na nisonge mbele katika huyo. Sema amen. This is the time. Baba, mama, nakuja kukusimamisha tena, nakuja kukuhimiza Uwe na msimamo katika neno la Bwana. Simamia yale ambayo neno limeongea. Usiweweseke, usitikisike, usiyumbeyumbe. Uwe na msimamo. Hata kama ungekuwa mbele ya mfalme, simama. Kwani mfalme atakufanya udanganye? Hapana. Hata kama ungeitwa mbele ya wafalme 10, ongea kweli. Hata kama ungeitwa mbele ya askofu, simama. Mwambie kweli ya neno la Bwana. Asikudanganye na maelezo yake. Amen. Nataka tusome hapa kwanza. Sikia huu mfano. Mikaya mwana wa Imla. Bila kuwa na msimamo kwenye neno la Mungu, huwezi pata chochote kutoka kwa Mungu. Wote waliofanya kazi na Mungu walikuwa na msimamo mzito kwenye neno. Sema amen. Yesu hatumiki na wazembe Bwana. Mungu hatumiki na wazembe. Mungu hatumiki na watu wapumbavu wazembe ambao hawajui wanachokifanya. Hapana. Mungu anataka wanaume na wanawake ambao wana msimamo, ambao watasimama hata kama dunia ingewatenga, lakini wanasimama. Hata kama wazazi wangewatenga, lakini wanasimama. Mimi mwenyewe nilitengwa nyumbani na wazazi na nikafukuzwa. Yani what I'm telling you is what I've passed the truth. Na nikafukuzwa kwetu, nilifukuzwa na wazazi wangu. Lakini kwa sababu nilisimamia kweli, leo wote tena wameshabatizwa kanisani. Mungu alikuja akawatembelea akamwambia, huyo mtoto wenu ana kweli. Leo mama tayari ameshabatizwa. Mama tayari sasa hivi ni dada kanisani kwetu. Baba na yeye ndio hivyo, tunatarajia aje. Sema amen. Kwa hiyo simamia kweli. Sikia hizi habari za Mikaya mwana wa Imla. Sijui nisome, ila wacha nikupe vesi. Ni Wafalme wa Kwanza vesi ya 22. Wafalme wa Kwanza vesi ya 22. Jamani, hey, nimeshakula dakika 37 na mimi ndo nataka nianze sasa. Wafalme wa Kwanza 22. Kama nisome, kama niongee, sababu nikisoma naona nitakula muda mwingi sana. Na Wakristo wa siku hizi hawataki mahubiri marefu. Mnataka tu mafupi mafupi tu, mafupi mafupi tu. Jamani, sisi tumezoea kuhubiri kabisa saa 3, saa 2. Wafalme wa Kwanza 22. Hapo kuna taarifa za Israeli kuungana na Yuda dhidi ya Shamu. Amen. Nataka hapa mjifunze kitu fulani, kuwa na msimamo kwenye neno la Bwana. Huyo ambaye tunaongea habari zake hapa anaitwa Mikaya mwana wa Imla. Sasa sikiliza habari ilikuwaje. Naomba unifuate kwa makini, nifuate kwa makini hapa. Israeli ilikuwa na mfalme wake aliyeitwa Yoshefati. Yoshefati ndiye aliyekuwa mfalme wa Israeli. Na Yuda walikuwa na mfalme aliyeitwa Ahabu. Si mnajua gisi gani Israeli waligawanyika vipande viwili? Na sababu ya Israeli kugawanyika vipande viwili ni Sulemani. Sulemani, wake wengi aliowaoa Sulemani. Na wale wake wengi aliowaoa Sulemani akaoa wanawake wengine ambao Bwana alikataza wasioe katika makabila hayo. Sasa Sulemani alipooa katika yale makabila, mabinti wa yale makabila wakaja na miungu yao. Ikamfanya Sulemani kuanza kuabudu miungu migeni katika nchi ya Israeli. Hicho ndicho kitu kilikasirisha Mungu. Ikamfanya Mungu agawe ufalme wa Sulemani vipande viwili. Amen, amen. Bwana akaanza sasa kuinua maadui dhidi ya Sulemani. Na katika maadui wote ambao Bwana aliinua dhidi ya Sulemani, akainua adui mwingine ambaye aliitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa mfanyakazi katika nyumba ya Sulemani. Sema amen. Yeroboamu alikuwa mfanyakazi katika nyumba ya mfalme. La Bwana akamfanya kuwa adui. Yeroboamu alienda mahali fulani akakutana na nabii Shia, kitu kama hicho. Yule nabii Shia alikuwa na vazi jipya, akararua lile vazi, akalikata vipande 12. Akaambia yule Yeroboamu hivi ya kwamba Yeroboamu, Bwana atakupa wewe kabila 10 na lingine kabila moja ataacha katika nyumba ya Sulemani kwa sababu tu ya heshima ya mtumishi wangu Daudi. Kumbuka Sulemani ni mwana wa Daudi.
Kwa hiyo kifupi, nisiende huko mbali sana, Bwana aligawa Israeli vipande viwili, kabila 10 zikaenda upande wao na kabila 2 zikabaki upande wao. Zile kabila 10 zilizoenda upande wao ndizo zilizoitwa kabila za Waisraeli, na hizi kabila 2 zilizobaki upande wao ndio ziliitwa ufalme wa Yuda. Sema amen. Kwa hiyo Yeroboamu akawa mfalme wa Israeli na Rehoboamu, yaani kuna Yeroboamu na kuna Rehoboamu akawa mfalme wa Yuda. Kifupi tuvuke hapo mbali sana, turudi hapo nyuma kidogo basi, twende mbali, kwa sababu hapo kulipita wafalme wengine wengi wengi mpaka sasa akaja akawa Ahabu mfalme wa Yuda na Yoshefati mfalme wa Israeli. Basi tuko hapo sisi kwa Yoshefati mfalme wa Israeli na Ahabu mfalme wa Yuda. Yaani tukisema Yuda tunasema zile kabila mbili, kabila la Benjamini na kabila la Yuda. Na tukisema Israeli ndo tunasema yale mengine makabila 10 yaliyokwenda pembeni. Sasa huyu Yoshefati mfalme wa Israeli na Ahabu mfalme wa Yuda wakakutana siku moja. Walipokutana siku moja, hapa nataka nikuonyeshe msimamo wa Mikaya, nabii Mikaya mwana wa Imla. Walipokutana siku moja wakaanza kuongea. Unajua wafalme tabia yao ni kuongea. Basi mfalme wa Yuda, yani Ahabu, akaambia Yoshefati hivi, e bwana, so nisaidie twende tukapigane pale Ramoti Gileadi, sababu Ramoti Gileadi ni mji wetu ambao unatawaliwa na mfalme wa Shemu, na ule mfalme wa Shemu hawezi akatawale pale bwana. Mfalme wa Israeli, bwana rafiki yangu Yoshefati, nisaidie bwana, twende tupigane pale Ramoti Gileadi, tunyang'anye ule mji wetu wa Ramoti Gileadi. Kumbuka sote mimi na wewe ni kabila moja bwana, hata kama Mungu alitutenganisha, lakini nyinyi ndo sisi. Yoshefati akajibu Ahabu akamwambia, kwani kuna shida gani? Jeshi langu ndio jeshi lako, farasi zangu ndio farasi zako, mimi na wewe ni mtu mmoja, hakuna shida. Mimi niko tayari, twende, nitakusaidia, tupigane, tunyang'anye ule mji wa Ramoti Gileadi. Sema amen. Sikiliza sasa, nimesema sitasoma sababu nikisoma nitachukua muda mwingi. Sasa Yoshefati alikuwa kidogo na tabia ya umungu ndani yake, akamwambia Ahabu hivi, mfalme wa Yuda, sasa rafiki yangu mfalme wa Yuda, tutakwenda kupigana Ramoti Gileadi na hatujauliza Mungu? Je, hauna manabii au watumishi wa Mungu uwaulize kama twende Ramoti Gileadi au kama tusiende? Sema amen. Ahabu akasema, manabii tu ninao. Unao manabii? Basi ita hao manabii tuulize kama twende tupande Ramoti Gileadi au tusiende. Ahabu mfalme akaita manabii wake 800. 800 prophet. My God. Hapo hivyo niko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 22 kuanza tu mstari wa kwanza hapo hapo. Yaani hivi ninaongea hapa niko ninanukuu Biblia. Niko hivi kwenye maandiko hivi. Niko kwenye maandiko hapa hivi, sijaenda mbali. Mfalme wa Israeli akamwambia Yoshefati, nisome hapa kwenye Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 4. Akamwambia Yoshefati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoti Gileadi? Yoshefati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Yoshefati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 800. Hapo ndio nilikuwa nataka nisome. Akakusanya manabii 800. Mfalme wa Yuda akakusanya manabii 800. Mfalme wa Yuda maana yake ni Ahabu. Akauliza wale manabii wake 800, jamani, je, twende Ramoti Gileadi? Amen. Samahani kidogo nikavue hiki, naona kinaniletea jasho kali sana. Twende Ramoti Gileadi tukapigane? Ahabu anauliza manabii wake 800 kama waende Ramoti Gileadi. Yu, mpaka nguo imelowana bwana. Amen. Wale manabii 800 wote wakajibu wakasema, ndiyo mfalme, nenda Ramoti Gileadi, utashinda Ramoti Gileadi. Manabii 800 wa Ahabu hawe wote wakakubali. Sasa Yehoshafati yuko pale, akurizika bwana. Akamwambia tena Ahabu, kwani hauna nabii mwingine? Yaani wote hawa 800, wote hawa 800 wanasema twende. Hakuna mwingine, hakuna nabii mwingine ambaye unaweza ukamuuliza, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Amen. Ahabu akaambia Yehoshafati hivi kwamba kuna mmoja, kuna mwingine mmoja, huyu mmoja huyo hanineneagi mema. Sasa tukimwita huyo mmoja hanineneagi mema, ndio maana mimi namchukia. Yehoshafati akaambia Ahabu, mfalme aongeagi hivyo, unamchukia mfalme? Unaweza ukaongea kwamba unachukia mtu? Hapana, hiyo sio lugha ya mzuri mfalme kuongea. Basi nendeni mkamuite Mikaya naye aje tumuulize. Wakatuma mtu kwenda kumwita Mikaya porini alikokuwa. Haleluya! Ndio maana nimewambia nataka niwaonyeshe msimamo wa Mikaya katika hili. Wakaenda wakamwenda kumwita Mikaya. Wakaambia Mikaya, unaitwa kwa mfalme. Yule aliyekwenda kuita Mikaya akaja anaambia Mikaya njiani ya kwamba Mikaya, huku tunakokwenda huku watakuuliza kuhusu kwenda kupigana Ramoti Gileadi. Utakuta mfalme Yehoshafati na mfalme Ahabu wako pale. Huku tunakokwenda manabii 800 waishasema mfalme aende. Kwa hiyo na wewe Mikaya, huku tunakokwenda huku useme kwamba waende. Yule Mikaya akajibu akasema, mimi nitasema lile ambalo Bwana ataniambia. Haleluya! Mtu wa Mungu ana msimamo bwana, huwezi tishiwa. Mikaya akafika. Now just imagine, have that picture again. Mikaya yuko pale, anatoka porini. Mtu ambaye ametoka porini, si maana yake huyu ana hata nguo chafu chafu huyu. Mfalme Yehoshafati yuko pale, mfalme Ahabu yuko pale, manabii 800, 800, 800. Hiyo manabii 800 wako pale. Si ni watu wengi hao jamani? Wote wamesema mfalme nenda, nenda. Wote wameshasema mfalme nenda ukapigane Ramoti Gileadi, utashinda. Kisha Mikaya naye akaja pale, naye akasimama. Can you have that picture? Wafalme wawili wako pale, manabii 800 wako pale, na wewe kadogo unatoka milimani, porini, uchafu uchafu, wanakuita kwenye ikulu ukatoe unabii wako. Mfalme akauliza Mikaya, Mikaya, vipi? Niende Ramoti Gileadi nitashinda? Mikaya kama mwanadamu akaanza akasema, sawa, nenda. Ahabu mwenyewe akasema, Mikaya, huu unabii wako tangu lini bwana? Nataka uniambie kweli kwa jina la Bwana. Nikwambie kweli eh? Nitabiri kweli eh? Nataka hapo tusome jamani. Hapo nataka tusome hapo. Sikia sasa utabiri wa Mikaya. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Eti na yeye aenda akaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Mimi sitanena kulingana na mema ya mfalme, nitanena yale ambayo Bwana atakayoniambia. Amen. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoti Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako mfalme. Akatoa kaunabii kama kale kauoga uoga. Unajua kuna mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Ndio haya ambayo Mikaya alianza hapa, aone msimamo utakuwaje. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Mfalme aliposema hivyo kwamba Mikaya sasa nakuapisha uniambie kweli kwa jina la Bwana, Mikaya sasa akatabiri kweli, akasema. Ndio maana napendaga manabii. Manabii hawanaga hoga bwana. Mikaya akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Sikia unabii wa Mikaya mwana wa Imla mbele ya wafalme bila hoga.
Nimeona mmeenda vitani, lakini Waisraeli wametawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia. Ya. This is where I love a prophet. Manabii hawanaga oga bwana. Achana na manabii wa siku za leo. Nabii anakaa nyuma ya rais tu. Nabii anaongozwa na rais. Nabii anasimama kidete na msimamo wa neno. Mikaya akasimama. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akauawe Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana. Ni unabii tuko tunasema hivi. Akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kuridhia pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kanaani, akampiga Mikaya kofi la shavuni, akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Sedekia, unapiga nabii kofi shavuni sababu amenena ukweli. Wewe Sedekia, wewe ni mkuu wa manabii 800, na hao manabii 800 wote wamenena uongo. Then let me say something here jamani, saa zinataka nikosea. Wacha niwaambie kitu kimoja hapa. Nabii alianza kuona maono ya mbinguni, msimamo. Yani huu msimamo huu, nabii hakujibembeleza kwa mfalme. Unaona mfalme, nenda tu na mimi utanipa kidogo. Hapana, nabii alisimama kidete, akaambia mfalme hivi, sikiliza mfalme, nimeona mbinguni kuna mkutano. Bwana amefanya mkutano. Akauliza, nani atakwenda kudanganya Ahabu ili apande Ramoti Gileadi akafe? Huyu akasema hivi, huyu akasema hivi. Mbinguni hakuna wezaye kujua kudanganya. Kukatoka pepo kutoka kuzimu. Pepo ikafika katika mkutano wa Mungu na malaika zake mbinguni. Ile pepo ikasema, niruhusu mimi niende, nitaweka uongo katika vinywa vya manabii wake, na wote watanena uongo, na yeye huyu mfalme ataenda vitani, atafia huko huko. Ndio nabii akasema hivi, Bwana ameweka pepo ya uongo katika vinywa vya manabii wako. Mikaya akaambia Ahabu, Bwana ameweka pepo ya uongo. Mungu anaweza weka pepo ya uongo ndani ya mtu kwa ajili ya kutimia mapenzi yake. Sema amen. Zedekia mfalme, nabii mkuu wa wale wakuu, Zedekia ambaye anatumika kwenye ufalme, nabii mkuu wa wale manabii, akasimama akampiga Mikaya kofi shavuni. My God. Mimi napenda sana manabii. Manabii hawanaga oga. Manabii wa kweli hawanaga oga. Hawezi Mikaya kubariki kitu ambacho Mungu alilaani. Mikaya angebarikije kitu ambacho Mungu alilaani? Mungu alilaani Ahabu. Si unajua hivyo? Mungu alimlaani Ahabu na akasema, na wewe damu yako italambwa hapo hapo ambapo mliua huyu Myerezi Naboti. Sababu Ahabu alidhulumu shamba la Naboti Myerezi. Na Ahabu alipolidhulumu lile shamba kwa puchi ya mke wake Yezebeli, wakainua watu wawili wakashuhudia uongo kwa ajili ya Naboti. Naboti akapigwa mawe. Naboti alipopigwa mawe akafia pale, damu ya Naboti ikalambwa na mbwa. Mungu akainua nabii Eliya, akaambia Eliya, nenda ukaambie Ahabu pale pale ambapo walidhulumu shamba la Naboti na damu ya Naboti ikalambwa na mbwa pale pale, na yeye pia Ahabu damu yake italambwa na mbwa pale pale. Sema amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshanena mabaya juu ya Ahabu. Mikaya asingekuja kubariki ambacho Mungu alilaani. Hakuna nabii wa kweli ambaye anaweza kubariki alicholaani Mungu au kulaani alichobariki Mungu. Hakuna. Kwa hiyo Mikaya akasimama kidete, akaambia Ahabu hivi, utakufa. Usiende huko Ramoti Gileadi, utakufa. Na ndivyo ilivyokuwa. Ahabu alipoenda Ramoti Gileadi, mtu mmoja tu akapiga mshale tu wa kubatisha, na mshale ukampata Ahabu na Ahabu akafa. Na alipokufa damu yake ikalambwa na mbwa pale pale kwenye shamba la Naboti Myerezi, pale pale. My God. Ah, hallelujah. Hey, amen. Sema amen, amen, amen. Mikaya angekosaje kuwa na msimamo? Ndio maana Mikaya alikuwa na msimamo.
Sababu alikuwa na neno la Bwana. Haleluya! Ndio maana nakuomba na wewe leo una neno la Bwana, ndio hili ambalo tunakusomea kila siku, ambalo unaona kila siku kupitia television. Simama, sema amen. Uwe na msimamo tu, mtu asikutikise hapo. Amen. Hata awe nani, hata awe nani, Bwana ana haja ya wanaume wenye msimamo. Unajua wale vijana watatu wa Wayahudi wasingekuwa na msimamo mbele ya ile sanamu ya mfalme Nebukadnezaro katika Danieli sura ya 3 mstari wa 1, wasingeona mkono wa Bwana katika ule moto. Lakini sababu walisimama, wakaambia mfalme, sisi Mungu wetu atatutetea, hatuwezi kukuogopa wewe mfalme, sisi tuna Mungu wa ajabu. Hey, tutawatupa kwenye moto. Haya, tutupeni kwenye moto. Wakawatupa ndani ya moto na mkono wa Bwana ukaonekana. Wote waliosimama kidete kwenye maneno ya Mungu, Bwana aliwapigania. Danieli mwenyewe si ndio huyu? Amen. Walikataza mtu asiombe, mtu asiabudu. Danieli akawa anafungua dirisha kuelekea mashariki kila asubuhi, anasali na anaomba. Haleluya! Watu wakamwona wakamshtaki kwa mfalme, wakamtupa katika pango la simba. Bwana akashuka pale. Kila mtu aliyetumikia Mungu alikuwa na msimamo mzito katika neno la Bwana. Ndugu zangu, dada, kaka, mama, dada unayenisikiliza, wacha nikwambie, hakuna Mkristo mzembe. Hakuna Mkristo mzembe. Ukristo sio uzembe. Ukristo lazima uwe na msimamo, msimamo kweli kweli. Sema amen. Hawa mnaowaona watu wa mitume 12 walipitia mambo ya ajabu. Huyo Paulo mnayesikia, mnayesoma Biblia katika Agano Jipya, habari za Paulo, huyo Paulo mwenyewe alipitia mambo ya ajabu. Soma historia tu ya wote waliomtumikia Mungu. Amen. Achana na hawa walioko katika Biblia. Hebu soma tu hawa siku zetu. Soma kina John Smith, soma kina John Gileke, soma kina A.A. Allen, soma kina William Marion Branham, soma kina Oral Roberts, soma yani hawa wote watu wakubwa ambao nafikiri sote tunasoma historia za hao watu. Hakuna Mkristo ambaye anashindwa kusoma historia za watu waliotangulia. Soma historia za hao watu wote. Soma hata historia ya Kathryn Kuhlman. Utaona watu wote ambao walisimama kidete kwenye neno la Bwana walipitia mambo mazito. Sema amen. Sema amen. Mtashangaa, mbona mchungaji unasema Kathryn Kuhlman alikuwa mwanamke? Mungu anaweza akatumie mtu katika mapenzi ya kuruhusia ambayo sio mapenzi makamilifu, na inawezekana kabisa, na zikawa ni nguvu za Mungu. Hiyo nimeshawaeleza hiyo mara mingi sana, kwa hiyo msikuwe na shaka katika hilo. Sema amen. Kwa hiyo hawa wote waliomtumikia Mungu wote walipita katika vita vizito. Nakumbuka historia ya John Gilek ambaye alikuwa akihubiri na mke wake na watoto wake wakafariki. Amen. Lakini mwanaume akasimama kidete, akasonga mbele na kazi ya Bwana. Hakuna mtu ambaye alitumikia Mungu akawa mzembe. Hapana. Wote Wakristo ni hivi. Strong. Amen. Usiwe mzembe Bwana. Hawa wote tunaowajua Wakristo wako wote walisimama kidete. Tuje hawa wa siku zetu ambao walitumikia Bwana, kina Benson Idahosa, wale wazee walisimama kidete, ijalishi nini. Kina Alexandre Aidine Abal, wale wazee walisimama kidete, ijalishi shida, ijalishi magumu, ijalishi matatizo. Hey, ndiyo. Kina mzee Kulola hapo Tanzania walisimama kidete, ijalishi nini, ijalishi maneno ya wanadamu. Na hivyo ndivyo tunavyostahili na sisi leo. Mkristo hapaswi kuwa mzembe. Simama, simamia kwenye neno. Kama Yesu angekuwa mzembe angefanya kitu gani? Kama Yesu angekuwa mzembe angeogopa mauti. Kwani mimi na wewe tungeokolewa? Kama Yesu angeogopa mauti, tungeishia wapi mimi na wewe? Kama Yesu angekuwa mtu mwenye kuogopa mauti. Lakini Yesu hakuogopa mauti, alisimama kidete, akasema kama ni kufa bora nife. Nina misheni moja tu, ni kuokoa wanadamu, na lazima nife ili kwamba niwaokoe. Na hiyo ikamfanya Yesu kuwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo nakuja kukuhimiza na wewe ambaye unayumbishwa yumbishwa na ndugu zako, ambaye unayumbishwa yumbishwa na marafiki zako, ambaye unayumbishwa yumbishwa na rafiki zako, ndugu zako, baba zako, askofu zako, sijui pastors, baba wa kiroho, I don't care who is that one, anataka kupeleke kinyume ya neno la Mungu. Don't accept it. Simama kidete. Be strong. Amen. Umesomewa neno, umelisoma neno, umeona hii ndiyo kweli, kweli ndiyo hii, usitoke hapo hata nani aseme. Haleluya. Kumbuka Yesu anakaribia kuja. Kumbuka Yesu anataka kuja.
Yesu hayuko mbali, anakuja sasa hivi kutoa kanisa. Kanisa tunaondoka sisi, hatuna muda mwingi hapa, ni hivi karibuni tu tunaondoka, tunaenda zetu. Amen. Kwa hiyo lazima usimame kidete. Kanisa linajengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Kanisa linajengwa kwenye neno. Kanisa linajengwa kwenye neno. Nikisema neno nasema Biblia. Kanisa halijengwi kwenye ushuhuda. Kanisa haliongozwi na ushuhuda, linaongozwa na neno. Ndo kanisa halijengwi kwenye karama ya uponyaji. Hapana. Kanisa linajengwa kwenye neno. Wacha nikwambie maana ya hii verse. Yesu aliuliza wanafunzi wake akawaambia, watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, wamoja wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni moja miongoni mwa manabii. Yesu akaja kwa wanafunzi wake akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Listen, hear this very carefully. Yesu akauliza wanafunzi wako, na ninyi mnasema mimi ni nani? Who is Jesus? Petro akasimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akajibu hivi, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwamba gani sasa? Haleluya. Samahani jamani, cheko sio kubwa lile, ningetamani hata nicheke. Huu ni mwamba gani? Kanisa limejengwa kwa ule ufunuo wa Petro kujua Yesu ni nani. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huo, ufunuo ulio mkubwa zaidi ni kujua Yesu Kristo ni nani. Na kanisa limejengwa kwenye hilo neno la kujua Yesu Kristo ni nani. Kanisa halijengwi juu ya Petro kama Petro mtu Petro. Hapana. Petro ni mtumishi tu. Kanisa linajengwa kwa ule ufunuo. Sababu Yesu alisema hivi, damu na nyama haviwezi kukufunulia hivyo, ila Baba yangu wa mbinguni. Na juu ya mwamba huo, yani juu ya ufunuo huo, nitalijenga kanisa. Amen. Yani juu ya neno hilo la kujua mimi Yesu ni nani. Haleluya, haleluya. Ndo ambapo kanisa linajengwa juu ya Yesu. Ndo maana yake, sio juu ya Petro. Hapana. Unasikia rafiki yangu mhubiri, my friend preacher, rafiki yangu mhubiri, kanisa halijengwi juu ya Petro. Kanisa linajengwa juu ya ufunuo wa neno uliopitikana ndani ya Petro. Yaani kanisa linajengwa juu ya Yesu. Mimi ningesoma hiyo verse. Unajua watu wanatafsiri maandiko vibaya siku hizi mpaka mwenyewe nashangaa. Kwa nini watu wanatafsiri maandiko hivi? Unatafsiri tu sababu uliona mwingine alitafsiri na wewe unatafsiri hivyo. Hapana. Ndio. Ndio maana wengi wanatafsiri vibaya sababu tu fulani alitafsiri hivi. Uliza Roho Mtakatifu hii maana yake nini? Roho Mtakatifu yupo, atakwambia maana yake. Hatuhubiri sababu fulani alihubiri hivi. Tunahubiri sababu Roho Mtakatifu alinifunulia hivi. Amen. Kanisa limejengwa kwenye neno, linajengwa kwenye ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani. Petro akasimama akasema, wewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sababu ukiita mtu mwana wa Mungu, maana yake unamuita Mungu. Si ndio maana walitaka kumpiga Yesu majiwe? Yesu akawauliza, mambo mema mengi nimetenda kwenu, kwa lipi mwataka kunipiga jiwe? Wakamwambia, twataka kukupiga jiwe sababu wewe uliye mwanadamu unajifanya kama Mungu, ukijiita mwana wa Mungu. Ina maana mtu akijiita mwana wa Mungu, maana yake yeye ni Mungu. Hivi na wewe ni Mungu, Mungu mdogo. Kila Mkristo ana Mungu ndani yake, na ukiwa na Mungu ndani yako unafanyika kuwa Mungu. Sasa mtu pekee aliyekuwa na Mungu wote ndani yake ni Bwana Yesu Kristo. Sasa kujua hilo, kujua uungu wa Yesu Kristo, ndio hapo ambapo kanisa limejengwa. Hilo ndilo neno. Msingi wa kanisa ni Yesu Kristo, sio Petro. Msingi wa kanisa ni ufunuo wa neno. Amen. Sasa umeshajua hii kweli, mtu aje akakutoe hapa kweli. Simama kidete, utapita majaribuni. Nilipokuwa Dar es Salaam katika ibada letu la mwisho ili turudi Kongo, Kwa mchungaji Dr. Silas. Nilihubiri nikawaambia hivi, mmeingia katika vita vizito kwa kukubali hili neno. Simameni kidete. Hivi ni vita. Ukristo sio picnic. Ukristo unaomba watu wenye kuwa strong. Amen. Ukristo hauombe kufurahisha wanadamu. Ukristo unaomba kufurahisha Mungu peke yake. Ndio maana nimekuja kwako ndugu na dada, shikilia kweli ulio nayo. Shikilia hili neno. Shikilia Biblia. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.